Kubadilika. Tusonge mbele na taarifa yetu ya habari na sasa tuiangalia taarifa nyingine kuhusiana na masuala ya usafi, ambapo tunaelezwa uboreshaji hafifu wa mitaro ya maji katika na taka ngumu katika barabara za miji na majiji nchini umebainika kuchangia kuziba kwa mitaro, madaraja na kuharibika kwa kingo za mito, hivyo kusababisha mafuriko pindi mvua zinaponyesha. Uchunguzi umeonyesha kwamba uzalishaji wa taka katika miji na majiji nchini hufanyika kwa kuzitunza taka hizo, kwani katika maeneo mengi taka zimekuwa zikizagaa licha ya kugeuzwa kuwa biashara na kuzalisha nishati na vitu vingine ambavyo huzalishwa kutokana na taka hizo. Mwanahabari wetu Grace Mfuko ana undani wa taarifa hiyo kutokea kule jijini Dar es Salaam.
Inakadiriwa kuwa jiji la Dar es Salaam linazalisha taka zaidi ya tani 4,000 kwa siku, na zinazotupwa nje ya jiji kwenye eneo lililotengwa kisheria ni asilimia 30 tu ya taka, na asilimia 70 ya taka hizo zikibaki na kuzagaa katika maeneo mbalimbali ya jiji na katika vyanzo vya maji. Waliopewa dhamana ya kuondoa taka hizo jijini Dar es Salaam wanalalamikiwa.
Amemtuma msaidizi wake, amekuja na gari moja. Gari hiyo imezoa taka kwenye nyumba moja tu, imeharibika. Lakini kwenye mkataba wake anaonyesha na gari 7. Sasa tunaomba manispaa walione ili.
Wazo wa taka nao wanasema ni muhimu sheria zikatungwa kuhusu utupaji holela wa taka.
Sheria kama sheria zikifuatwa itafanikiwa. Kama wakiweka watu labda kuwakamata watu kama wale, itafanikiwa.
Mkandarasi wa kuzoa taka kwenye kata ya Gerezani anadaiwa kwenda kinyume na makubaliano.
Mpaka sasa hivi yako mawili, moja ndio linatoka huko lilikuwa linazoa katikati hapa, na moja ndio liko nyuma ya City Garden. Yote bovu. Sio bovu. Twende. Twende. Twende.
Tunaambiwa gari ni bovu.
Sio kweli.
Star TV inakutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili kutaka ufafanuzi kuhusu uamuzi wa mkandarasi huyu anayedaiwa kukiuka makubaliano ya ukusanyaji wa taka.
Kwa lazima sisi kama kata tunapeleka ripoti kwa mkurugenzi, na mkurugenzi ametuahidi kulifanyia kazi juu ya mkandarasi huyu, na nafikiri mkandarasi huyu ana muda aliyopewa. Kwa hiyo baada ya hapo wakaguzi watakapokagua, watapoona makosa yake, basi tunaweza tukapata mkandarasi mwingine.
Mkandarasi wa kukusanya taka naye akazungumzia sakata hilo akipinga madai ya kukiuka mkataba wa kukusanya taka eneo la Gerezani.
Jana tumekubaliana saa 11 gari ziwepo hapa. Gari zimeenda dampo, baada ya kumaliza kazi zimekwama. Saa 11 mimi napiga simu kwa madereva wako njiani wanakuja, ningefanyaje? Masuala mengine yako nje ya uwezo wangu kwa kweli. Hata MD wangu yako nje ya uwezo wake. Kwa sababu yeye amerelease magari tangu jana, wewe utaenda gerezani, wewe utaenda gerezani, lakini wamekwama dampo wakijua kwa tunatakiwa tuende gerezani tukafanye kazi ya operation.
Licha ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kupendekeza mfumo wa kukusanya taka nyumba hadi nyumba, lakini utaratibu huo umepokelewa kwa hisia tofauti katika mitaa ya jiji hilo, kwani baadhi ya watumishi wa kampuni zilizopewa kandarasi ya kuzoa taka wanachukua fedha, lakini hali ya usafi bado ni mbaya. Grace Semfuko, Star TV,